Ni wajumbe wa kamati ya Bunge ya Maji na Mazingira ambao wametembelea kiwanda hiki cha Lodhia. Kubwa zaidi ni kuangalia utekelezaji wa sheria mbalimbali za utunzaji wa mazingira, hasa wanapowekeza kwenye uzalishaji wa vitu mbalimbali. Kamati ya Bunge ya Maji na Mazingira imeshuhudia uzalishaji wa nondo kwenye kiwanda hiki cha Lodhia, na kubwa zaidi unasisitiza utunzaji wa mazingira.
Ule moshi ulikuwa unawakera, lakini toka waziri alivyotoa maagizo, sasa hivi moshi ule haupo. Wameweka mitambo ya kisasa ambayo inafanya kazi katika kiwanda hiki. Ina maana tayari jamii yetu ambayo imeizunguka maeneo hapa sasa hivi wanafurahi, wanaishi katika mazingira mazuri na salama, na hiyo ndio kutunza mazingira.
Kwa hiyo hili tuwatake wawekezaji wengine wote wafuate mfano mzuri wa kutunza mazingira, kwa sababu lazima tuitunze nchi yetu. Nafahamu kwamba Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anapambana sana katika upande wa mazingira, anapambana sana katika upande wa maendeleo. Lazima tumuunge mkono kwa nguvu zote katika upande wa mazingira, lakini upande wa uwekezaji kwa wawekezaji wetu.
Baada ya ukusanyaji wa taka ngumu hasa zile za chuma zinaletwa kwenye kiwanda hiki kama unavyoshuhudia nyuma yangu, zinachakatwa hapa kabla ya kwenda kutengenezwa nondo pamoja na vifaa mbalimbali vya chuma kwenye kiwanda hiki cha Lodhia. Muhimu ni kwamba lazima utunzaji wa mazingira uzingatiwe.
Lakini hata wananchi watafaidika. Kwa mfano tumeona kuna bidhaa nyingi za ujenzi, wengi wataweza kujenga nyumba kwa gharama nafuu kuliko ilivyo sasa hivi. Unaona vifaa vya ujenzi vinakuwa gharama kubwa kiasi kwamba wananchi wanashindwa kujenga nyumba kwa gharama nafuu.
Kuhamasisha wawekezaji ambao sasa wataendelea kuwekeza katika eneo la taka ngumu kwa ujumla wake, sio chuma peke yake, kwa sababu kama hili tumeweza, basi hata hilo jingine tunaweza kuwekeza kutoa taka ngumu na kuzitengeneza kuwa kitu kingine kama mbolea, kama umeme.
Wizara ya Fedha iangalie kwamba tuweke kalevi fulani kulinda hizi viwanda, kwa sababu importation inakuwa nyingi na hizi wire rod inatengenezwa misumari. Viwanda kama hivi vipo hapa, tuitolee kipaumbele, tukae chini tuangalie kwamba tunalinda viwanda hivi vya nchini vipi.
Zaidi ya shilingi bilioni 67 zimewekezwa kwenye kiwanda hiki cha Lodhia hapa Mkuranga mkoani Pwani. Lengo kubwa ni kuzalisha chuma ili kuachana na uingizaji wa chuma kwa ajili ya miradi ya maendeleo kutoka nje ya nchi. Nikiripoti kutoka Mkuranga mkoani Pwani, Malio Cheto, TBC1.